Watetezi wa haki za binadamu mkoani Shinyanga wameunga mkono kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa kutoa elimu ya stadi za maisha kwa wasichana balehe, wanawake vijana na watu wenye ulemavu wa maeneo ya pembezoni mwa vijijini walioathirika na vitendo vya ukatili kwenye kata 10 za wilayani Kishapu, lengo likiwa ni kuwawezesha kujitambua, kujua haki zao, kupambana na vikwazo vinavyosababisha waishi maisha duni. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana na taarifa zaidi.
Akizungumzia elimu hiyo inayotolewa kupitia mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu unaofadhiliwa na serikali ya Finland pamoja na UNFPA na kutekelezwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la TCRS, afisa miradi wa TCRS makao makuu Bi Kellen Machibya anasema
Mafunzo haya yanawasaidia kuweza kujua stadi za maisha ili waweze kutambua haki zao na kufanya uchaguzi. Makundi ambayo tunayawezesha ni makundi matatu ya wasichana ambao wanaanzia umri wa miaka 10 mpaka 19. Wasichana hao ni wasichana balehe, wanawake vijana na wasichana ambao wenye ulemavu.
Baadhi ya wasichana na wanawake vijana waliopata mafunzo hayo wanaeleza.
Kwa sisi tulioshiriki mradi huu, kwanza kabisa unatupa mwangaza wa kwenda kuongea na wenzetu pamoja hata wanaofanyiwa ukatili huko majumbani. Sisi ni nuru, tunatakiwa tuangaze na tupinge ukatili wa kijinsia.
Itaweza kuwasaidia wabinti wasiolewe katika umri mdogo, kwa sababu watakuwa wanatambua haki zao, hawataweza kuozeshwa na wao hawatakubali kufanyiwa hivyo vitendo. Watakuwa na uwezo wa kujitetea, kujua haki yake ni ipi na kipi akifanye, ili baadaye aweze kujikwamua kulingana na matatizo aliyonayo.
Lydia Gwesigabo ni afisa ustawi wa jamii ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga, anaainisha aina ya ukatili uliokithiri ikiwemo mila na desturi potofu.
Kwa mkoa wa Shinyanga, hali ya ukatili wa kijinsia ni kwamba upo, na nasema hivyo upo kutokana na kwamba tunaona kwamba kuna ripoti mbalimbali ambazo zinatolewa kuhusiana na matukio ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo upo na mengine tunayapokea kwenye ofisi zetu za ustawi wa jamii na tunayashughulikia. Kwa hiyo kwa ujumla matukio ya ukatili wa kijinsia yapo na hususan kwa watoto, lakini pia na wanawake.
Saidi Maringo, mkazi wa kijiji cha